Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwatul kiram. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendeleza tena mwendelezo wa darasa zetu na maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Ndugu yangu katika iman, idha aradta an ta'rifa shay'in fil manam, ukitaka kujua kitu chochote, yani utaka kujua kitu chochote usingizini, dawim ala qira'ati hadhihi al-asma'ullahi al-husna, dumu kusoma majina haya ya Mwenyezi Mungu matukufu. Ukitaka kujua kitu chochote lakini kupitia usingizini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujulisha endapo utayasoma majina haya kwa utaratibu huu ambao nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Majina haya yana nguvu sana. Majina haya ni katika majina makubwa ya Allah jalla jalalu, ni katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya yapo matano. Majina haya yapo matano. Ukitaka kujua kitu chochote kupitia majina haya utajua kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukitaka kujua safari unayosafiri, je, ina kheri kwako wewe? Tumia majina haya. Ukitaka kujua unayetaka kuoa ana kheri na wewe, tumia majina haya. Ukitaka kujua unayetaka kuolewa naye ana kheri na wewe, tumia majina haya. Ukitaka kujua nani kakuroga, tumia majina haya. Ukitaka kujua nani anakufanyia uadui, tumia majina haya. Ukitaka kujua nani aliyekuibia, yani kila kitu utaka kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala kufahamisha ndani ya usingizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Majina haya ndugu yangu katika iman utayasoma kwa utaratibu huu. Kwanza, kabla hujasoma majina haya, kama kawaida, swali rakaa mbili, rakatain, swali rakaa mbili, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miata marra, mara 100. Swala ya Mtume hapa ni ile fupi, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Kisha istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Kisha baada ya hapo sasa utakaa kitako pale pale ulipo pale, utataja haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 111. Majina yenyewe ni haya hapa: ya Alimun, ya Khabirun, ya Basirun, ya Samiun, ya Fattahu. Majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: ya Alimu, ya Basiru, ya Khabiru, ya Samiu, ya Fatahu. Narudia tena, ya Alimu, ya Basiru, ya Khabiru, ya Samiu, ya Fatahu. Majina haya ni mujarabu sana. Ukitaka kujua kitu chochote tumia haya majina, yataje mara 111. Kisha maliza hapo kutaja majina haya, kuyasoma majina haya, kisha omba dua kwa lugha yoyote ambayo unajua wewe. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe katika ndoto, akuonyeshe nani anayekufanyia uadui. Ya Allah, nakuomba unionyeshe anayenifanyia uadui, nakuomba unionyeshe anayeniroga, nakuomba Allah unionyeshe safari yangu kama ina usalama ndani yake, kama kuna kheri ndani yake. Ya Allah, naomba unionyeshe mtu huyu kana maana kheri, nataka kumuoa au ataka kuolewa, nionyeshe anataka kunioa huyu, je, kuna kheri? Jambo lolote lile wataka kulijua, basi wallahi haitapita siku 7, haitopita siku 7, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia na atakujulisha, utaona maajabu kabisa, utapata majibu. Kama jambo la hilo jambo atakulifanya kuna kheri utaonyeshwa, na kama kuna shari utaonyeshwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya kwa ikhlasi ndugu yangu, hizi ni kodi mujarabu sana tunapeana hizi, uzipati sehemu yoyote ndugu yangu, zitumie, utaona faida. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7 insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha kile unachokitaka kukiona. Labda una kitu una mashakashaka nacho, au kuna mtu una mashaka naye, au kuna kitu unahisi, basi tumia majina haya, alafu kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyoelekeza utaratibu huu, utaona faida yake. Usijaribu, yani usifanye kwa kujaribu, fanya kwa lillahi na kwa kutaka msaada kwa Allah jalla jalalu.
Tusisahau kushare ndugu zangu katika imani, na wengine wanao wapate faida. Innahu jawadun karim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu sana na anatupenda sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.